Aliyekuwa mbunge wa viti maalum Halima Mdee ameeleza kuwa hatomsahau hayati Job Ndugai kwa jitihada zake za kuwapigania na kuhakikisha maslahi ya wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walioondolewa wanachama na chama chao wanapata haki zao. Mdee amezungumza hayo katika mazishi ya Ndugai yaliyofanyika katika kitongoji cha Mandumbwa, kata ya Sijeli, wilaya ya Kongwa, mkoani Dodoma, ambapo amesisitiza kuwa licha ya changamoto na migogoro ambayo walikuwa wakikabiliana nayo, mchango wa Job Ndugai katika kutetea maslahi ya wabunge 19 ilikuwa ni muhimu katika historia yao.
Yeye alikuwa kiongozi wangu, tumekuwa naye bungeni kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo ni kiongozi, mbunge mwenzangu, wote tuko safarini, mmoja akitangulia lazima tuje tumsindikize. Yeah. Kuna kingine?
Basi shukrani sana.
Kuna kumbukumbu gani ambazo labda amekuachia kama funzo nyakati za
Nyakati si unajua kwenye siasa. Yani siasa kuna nyakati za moto na ni part and parcel ya maisha. Sio kama umenielewa. Yeye ni chama tawala, mimi nilikuwa opposition. Kulikuwa kuna frictions nyingi hasa ya 15 20, lakini ni part of politics. Unajua lazima tujue kwamba watu wanapokuwa na hizi nyadhifa mbalimbali, kuna maamuzi mengine wanafanya kwa kutaka wao, kuna maamuzi mengine wanafanya under pressure. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, lakini binadamu sisi sio wakamilifu, na ni tamaduni zetu pia kwamba katika changamoto tunazoziona katika mmoja wetu kuna mazuri yake pia mengi, sio kama tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kukaa tunakuwa na hasira na kuhukumu kwa sababu mtu alitukwaza, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajakwaza mtu. Hata wanaonyoshea vidole wenzao wana mabaya yao mengi tu, labda mengine ni ya gizani. Kwa hiyo ubinadamu ni tunaishi, mwenzetu akitangulia ni wajibu wetu kuja kumsindikiza, sababu hakuna binadamu aliye mkamilifu. Hata mimi Halima kuna watu nawakera, lakini naamini siku nikifa watakuja kunipumzisha, sio? Kwa hiyo it's part of life. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama kiongozi wangu ambaye alinijenga, lakini ambaye kuna wakati pia alinikwaza, lakini tulisamehe na tukasonga mbele.
Unalizungumziaje lile tukio ambalo aliwakingia kifua nyinyi wabunge 19 COVID? Maana tunakumbuka kwamba yeye ndio aliwakingia sana kifua.
Ndio maana nasema namkumbuka kwa moja wapo ya zuri ni kwamba alikuwa sehemu ya kutupigania wanawake wakati haki zetu zinabanwa. Kwa hilo nitamrespect, na alisimama kidete kama kiongozi.